Mwanaume, usipokiupdate kichwa chako ukafikiri ndoa za miaka hii ni sawa na za babu zetu wa zamani, umepotea. Ukifikiri unaweza ukamlimiti mke wako wa miaka hii kama babu zetu walivyoishi na wabibi zetu kule, walivyoishi na nyanya zetu kule, ukafikiri ndivyo utakavyokaa na mwanamke wa sasa. Hawa wanawake wa sasa ni wa www.com. Wa zamani walikuwa hawana shida, kwa sababu zamani babu zetu walikuwa hawaendi kuoa, wanaenda kuchukua. Anachukua mwanamke anaweka hapa ndani. Huyu yeye, yani hakuna tofauti ya kununua punda na kuoa mke, kununua jembe na kuchukua mke, kununua mbwa na kuchukua mke, kununua si vitu gani. Yani ni kama property, sehemu ya mali zake. Paka na hesabu na punda watano na mawa wake wawili na ng'ombe nane. Hesabu na punda watano na mawa wake wawili na ng'ombe nane. Yani anahesabia kama sehemu ya property. Na mwanamke na yeye walijihesabia sehemu ya mali ya mwanaume. Ndio maana walikuwa hawasemi chochote. Kuna makabila hata akipigwa harusi kukinga fimbo. Anamwambia baba, jipigie ni mwili wako, jipigie ni mali yako. Yaani walikuwa wapole. Yaani hawezi kupingana naye. Baba akitaka kuuza ng'ombe hakuna haja kumshirikisha huyu. Yeye ni kutafuta wateja, ni kuuza, pesa mfukoni. Mama anauliza tu, yule ng'ombe mwenye mapembe niliuza. Oh. Ha. Sinisahau na mimi. Ha, zikibaki. Yaani hakuna kuhoji, hakuna kinachoendelea. Baba, mama na baba naweza kanunua uwanja.